Ana baba wala mama mwenzenu yule, ana mama wala baba mwenzenu yule, ana watoto watano wanamtegemea. Ulaya hoja mashida, yeye ko peke yake, hakuna kumsaidia, hakuna kumsaidia. Oh, mwache adange bwana, we mama danga bwana, mwache adange lelelele, mwache adange, mwache adange bwana, mwache adange.
Yo, tuko na Msaga Sumu ndani ya show ya kijanja ya MCL Extra. Karibu sana katika muda ambao ni mzuri sana ambao utapata mambo mengi kutoka kwa Msaga Sumu. Ye mwenyewe anajiita mfalme
Wa Uswahilini au kabali yao.
Kabari yao. Mambo vipi Msaga Sumu?
Mambo poa, yanakuwaje?
Shwari mzee.
Kama kawaida.
Kama kawa. Karibu sana katika studio za MCL Digital.
Nashukuru Mungu, naona ndo kwa mara ya kwanza nakanyaga hapa. Kikweli mko sawa.
Kama huja subscribe basi ni muda mwafaka kusubscribe ndani ya MCL Digital ili uweze kupata vitu vizuri punde tu vitakavyokuwa vimeingizwa katika MCL Digital. Sio burudani tu isipokuwa na habari nyingi nyingi sana kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama nilivyokwisha kumtambulisha ni Msaga Sumu, nataka kupiga naye story mbili tatu. Unaweza kutuambia labda historia yako kwa ufupi toka ulipoanza kazi ya muziki?
Kwanza watu wajue kama mimi ndo mwanzilishi wa muziki wa singeli au ni muziki wa Uswahilini, muziki wa Kitanzania. Ukishajua hilo, nani kusema story yangu fupi ni muziki umeanza Uswahilini, nazungumzia kigodoro. Baada ya kigodoro kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kueleweka muziki, lakini baada ya kupambana sana muziki ukaja ukasimama.
Kwa nini mziki wenu unapopigwa Uswahilini watu wanafikia moja kwa moja kutaka kuvua nguo?
Ni kweli, unajua ninajua mwanzo muziki wakati unaanza ulionekana muziki wa kiune kutokana na mazingira, ilikuwa bado hatujawekewa mazingira mazuri hasa kwenye upande wa Uswahilini. Kwa hiyo naweza kusema sio kuvua nguo. Unajua muziki hata sasa hivi ujue kuna watu baadhi ukiwapigia muziki wanakuwa wanawehuha, ina maana anakuwa mtu anakuwa na furaha, furaha inazidi mpaka inapitiliza. Kwa hiyo furaha inapozidi matokeo yake kwa unavyojua, matokeo yake mwisho wa siku utakuta ugomvi nini. Kama unavyojua changanikeni sehemu za watu tofauti. Lakini sio mara kwa mara kusema ndio kwa sababu ya muziki, hapana. Alafu ile nyingine inakuwa ni obi ya mtu. Kutokana na ile obi ya mtu, mtu mwingine huwezi jua kumbe kana zili yake, kumbe da mimi nikimpata mtu fulani bwana nitakuwa mfano mimi kama naanza kigodoro, ilikuwa zamani bila kumuita Msaga Sumu kigodoro huwezi kupiga kigodoro. Lazima Msaga Sumu awepo ndo kigodoro kinalika. Sasa hii kama kile mtu kaeka naziri Morogoro kumbe lazima nimlete Msaga Sumu shughuli yangu. Na kweli Msaga Sumu nikaenda. Uanze na matokeo yake itakuwa nini pale? Msaga Sumu kashaniona. Furaha lazima iwepo. Kwa hiyo furaha yake ndio inakuta vile mtu anasengia na mgalazi. Vitu kama vile vinatokeaga.
Okay. Msaga Sumu, labda umesema kwamba labda Uswazi, mfalme wa Uswazi. Unapozungumzia mtu akikwambia huyu ni Mswahili, amebeba keria gani? Ni kwamba ni mtu yukoje unaposema huyu ile Mswahili?
Kuna uswahili na uswahili wake. Uswahili wangu mimi ni uswahili sana watu wanaojua wanadamu au uswahili. Uswahili uko vipi? Uswahili bwana, kwanza yale mazingira unayoishi. Mfano mimi nimetokea Tandale. Tandale huwezi kufananisha na Masaki, hauwezi kufananisha na Posta au Kariakoo.
Lakini Tandale, Masaki wanakaa Waswahili, wanajua Kiswahili.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa Uswahili ni sio kusema kuongea labda Kiingereza au nini. Sio uswahili ule. Uswahili ni wa mazingira. Unajua zamani Tandale, kwanza kama sio zamani sasa hivi, huwezi kufananisha Posta na Buguruni. Huwezi kufananisha Posta na Masaki, si ndio? Sasa vitu kama vile unapozungumza Uswahilini, wanatoka wenyewe Uswahili, hasa wapenda sana ngoma, wacheza sana singeli, labda muziki, wapenda burudani sana kwa sababu ya na mazingira yanayoishi Tandale, Buguruni, Mwananyamala, Kinondoni. Hiyo ndio inaonekana kumbe Vingunguti ndio maeneo Uswahili. Uswahili uko vipi? Unaweza ukaamka asubuhi hapa ukakuta jirani wanagombana. Na kisa unaweza kusema kisa mtu cha miausho tu. Labda akatoka mtu hajavaa tandala tata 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 anapita aenda kununua miogo yake, vitu kama vile ndivyo vinatumika sana mara nyingi ni Uswahilini. Kumbe mtu hana habari. Watoto wamenye miguu ya kuku, ile sasa ndio Uswahili. Vitu kama vile Masaki huwezi kuona mambo kama yale.
Kwa huyu ndio anaonekana Mswahili huyu. Ndio akina sisi. Ndio kwa hapo tofauti.
Mziki wa kisingeli umetofautiana vipi na mziki ule mnanda?
Umetofautiana vipi? Unajua singeli ilikuwa ni biti za taarabu. Taarabu sisi wakati mziki una taarabu wakati inapigwa biti yake ile kwenye sebene, sisi waga tunaweka lupu, tuna lupu. Tukilupu inakuwa biti ile haina maneno, afu haiendi mbele hairudi nyuma. Pale ndio sisi tunaingiza vinjonjo vyetu. Pale sasa tunaingiza vinjonjo vyetu. Utofauti wake uko hivyo. Sisi tulikuwa tunatumia sana ni biti za taarabu, alafu sisi tulikuwa tuingii studio. Tulikuwa tunaingia tu kwenye hizi hizi laptop za kawaida, visual, tuna rekodi, tunaachia. Lakini mnanda ambaye kitu kinapigwa live mnanda, ngoma, kinanda chenyewe kile, unakuta kuna vile nini zile kama kachi chekeche zile vitu live. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa sana.
Mfano labda unaweza ukatupa ladha kwa ufupi mnavyozifanya zile looping, alafu mkaa mnatia yale maneno yenu.
Lupo ni kumbe kama kwa mfano kama jahazi, mabiti ya jahazi nilikuwa kidogo yako vizuri. Kwa mimi nilikuwa natumia sana mabiti ya jahazi kwa sababu ile biti za jahazi ile jahazi mimi nimepiga nyingi nyingi sana, biti nyingi. Mfano kama ile Langoloni. Langoloni, afu ukiacha Langoloni nikaja kuimba. Yaani nyingi zingine sizikumbuki kwa sababu ni miasi, ni muda mrefu kidogo.
Kwa ile beat ulikuwa unalishika wapi?
Biti lile linapigwa tarabu, anaimba linaanza kuchanganya kama sebene hivi. Sasa kipigwa sebene kuna kipande kidogo sana ambaye mtu huwezi kuamini kinachokifanya pale. Kile kinapigwa lupu, yani kinakamatiwa. Kwa hiyo akiendi mbili, akirudi nyuma pale pale. Na mimi ndo nikapiga nyimbo yangu, mama rafiki wa kweli, mama unamjua, mama rafiki wa kweli, sema unamjua. Sasa pale sasa ninaposikia rafiki wa kweli ndio huku watu sasa kwenye kijiji changu huku sasa ndio watu wanaanza kuweuka. Inakuwa sio mchezo.
Na inakuwaje mpaka watu acha mbali na kuvua nguo watu kufikia mpaka sasa kwa wakati mwingine kutoa mapanga kunanilii
Unajua kama nilivyokuambia mimi ni mwanzilishi. Wakati mimi naanza kigodoro, huwezi amini. Mimi nilikuwa na kundi la mauni, lakini kundi za wauni, lakini uone panga, uone jambia, uone nini. Watu wanatoka kiustaarabu wanaondoka. Baada ya kuanza mimi muziki ndio sasa wakaja wadogo zangu, ndio nazungumzia kama Manifongo, Sholo Mwamba. Sasa hao walivyokuja, wao ndio walikuja. Unajua kuja na yao kuja, lengo lao lilikuwa wampiku mfalme. Ndio lengo lao kubwa. Walikuja ni yao kuniteketeza mimi mfalme, kumbe hata haiwezekani. Baada ya kuona kile kitu sasa, wakati mimi naanzisha walikuwa wanaonekana watukana watu. Lakini baada ya kuona ngoma zimesimama na raia baadhi wananielewa, na wao ndio wakaja sasa. Sasa wakati wanakuja wao lengo lao lilikuwa moja tu, kumbe waje kunizima. Sasa walikuja na njia gani? Njia waliokuja first one, walikuja kwanza BT ya taarabu ile ile, lakini wao walikuwa wanaongeza speed kubwa. Ile pitch inakuwa kubwa sana, inakuwa kibati sana. Sasa pale ndio wasikie wanachokiongea, unaona kama mmeza redio au mmeza kanda nga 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 nga, weka ile sasa. Sasa ile ilikuwa mara nyingi ikawa imewatika wauni. Sasa katika wauni matokeo yake maneno ya kuimba hawana. Kwa hiyo ilichokuwa wanafanya kumbe ndio ile toa zuna, toa zuna. Sasa toa zuna ndio wanatoa panga, mwaga maji. Hayo toa zuna ndio tunatoa panga. Toa bisi bisi siji tia shoti, ndio ile mtu wana ile alikuwa anahamasisha.
Kwa zile kumbe walikuwa wanahamasisha
Wakati mimi kipindi naimba ile mambo alikuwa sina nayo.
na ile mwaga maji tucheze
Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo na force watu wafanye vile. Lakini mimi naamini kama vile vitu unaona, baada ya kuambia kwamba bana mnakwenda sasa hivi sio, hapo serikali inaweza kujikuta mnaharibikiwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanashtakiwa kama kina Manifongo, kwa sababu nyinyi ndio mnapampulisha mambo haya hapa. Ina maana nyinyi kama hujaambia wavue nguo au wafanye nini au wafanyi. Mimi nilikuwa naimba kiustaarabu, kwa sababu muziki wangu mimi ulikuwa kila rika. Mimi watu nasimama kabisa kuniangalia, bwana huyu jamaa huyu sio mtu mzuri. Yaani anatia bakula mpaka mwanaume kutafuta kichwa cha familia, mwanaume anahusika, ndiyo sifa ya mwanaume. Mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine.
Mwanaume mashine. Ulikuwa unakusudia nini ukisema mwanaume mashine?
Unajua mimi ni mtu wa Uswahili kama nilivyokuambia, mimi ni mtu wa Uswahilini sana. Alafu mimi waga napendaga kutoa vitu watu watafsiri tofauti. Mimi wakati natunga nyimbo nikajua kabisa kumbe watu wengi watafikiria tofauti na ninavyotaka mimi. Unajua mimi kwenye muziki nimepata tabu, hasa kwenye muziki wa kimaisha. Mimi hakuna biashara nisiyofanya kabla sijaingia kwenye muziki. Na muziki kama ninavyojua nishapambana sana usingeli. Alafu nilikuwa na uwezo wa kusimama masaa mengi stejini. Mpaka sasa hivi naweza hivyo. Mimi naweza kusimama kuanzia saa 6 mpaka saa 9 au saa 8. Yaani mimi naweza kupiga show masaa 3 4. Hii kwa mwenyewe tafasiri yangu nilikuwa nangoja kwanza nitoe kitu cha kuitwa mashine. Mwanaume mashine. Sasa wengi sana nikajua kabisa kwamba kwa akili wa Tanzania mimi nikitoa jimbo hili na mawili. Kuna wapo tuenda vizuri, wapo tofauti wanavyojua wao. Na kweli nilivyotaka mimi ndio hivyo hivyo, na ndio maana nyimbo ikakiki sana.
Wewe umefanikiwa lengo lako.
Kwa hiyo nimefanikiwa lengo langu, lakini lengo lilikuwa ni kumbe mwanaume nilioishi mimi kumbe ni yule mtu ambaye anajituma sana, hasa nilijimbia mimi kama ni fighter mwana mashine, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukesha hata kuna vigodoro.
Nyimbo gani ambayo katika ulizoimba unahisi kwamba ilishika sana?
Katika nyimbo zilioshika mpaka Msaga Sumu akawa Msaga Sumu, huwezi amini, naweza kusema kwanza first one kabisa ni ambaye nyimbo ambayo nilitumia kwenye kampeni. Ile kwenye kampeni nilikuwa nimeambia mheshimiwa waziri mstaafu, niliimba ile kampeni moja ya hizi chaguzi mwaka 2010 na ngapi sijui nahisi 15 nilimwimbiaga Lowassa nyimbo moja ikatamba sana na nahisi nchi nzima ile. Hana meremeta hana mele watasubiri sana na bado nasema watasubiri sana na bado. Ngoma eliti sana kikweli, ndio ilinitambulisha naweza kusema nchi mzima kumbe Msaga Sumu Msaga Sumu, afu nikapata bahati kutembea nchi mzima. Pale ndo nikajulikana kama Msaga Sumu. Lakini isitoshe uongo zambi, nikaja shemeji jeti sana kama ilivyokuwa mwana mashine. Mwana mashine ndio amekuja kusimama kabisa kumbe kweli huyu ni mfalme.
Hii shemeji shemeji ni historia kweli?
Amna uoga, mimi napenda sana kutoa vitu ambacho watu vinawakuta. Unajua mashemeji sio wote ambaye wanakuwa wazuri, wengine wanakuwa wanatamani shemeji zao. Kwa hiyo huwaga napenda sana kuangalia vitu vya baadaye kumbe watu vinawakuta.
Shemeji, unataka nigombane na kaka, ni kipi haswa wewe unachotaka? Maana kila kukicha unafanya vibweka, kanga imekuanguka mbele yangu unacheka. Najua si tupo wawili tu.
Shemeji shemeji. Unanitege.
Si unajua si tupo wawili tukaka kijua udugu takufa tu, nasema.
Nitega mama we, kumbe unanitega shemeji, nanitega mama we,
Kumbuka mimi ni shemeji yako, unanitesa sana na tena unanichanganya.
Msanii gani mkubwa unatamani kufanya naye collab?
Mimi kwa kweli huwezi amini, yani katika wasanii wakubwa sijafikiria bado. Kwa sababu kuna kitu kimoja nilichogundua mimi, unajua mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nilichogundua mimi wasanii wakubwa ukitaka kufanya nao collab mara nyingi wanasema umepitia mgongo wangu. Kitu kama kile mimi unajua napenda sana kujiamini. Na ndio maana nimepambana sana mpaka nimefika hapa. Mimi napenda kufanya collab na hawa wenzangu na mimi hawa ambao watu majina hawana nini. Napenda hivyo kwa sababu kumbe mimi unajua mimi ni mtoto kimaskini. Alafu mimi najua kabisa kumbe jinsi gani muziki unapata tabu. Muziki huu kwenye kupata jina ndio unakuwa issue. Kwa hiyo sisi tulipata jina hisi mtu kama mimi nikiona waswahili wenzangu wanatabika huwa sipendelei. Ile watu wanashindwa kujua. Ila ukishatoka ndio wengine wanajisahau. Kwa hiyo mimi ndio maana na mara nyingi sana huwa sipendagi collab na kufanya na mtu wote hasa mtu mkubwa. Kwa sababu najua tu baadaye anaweza kaniimba atakaniambia kwa sababu mimi usingefika pale. Ndio maana mimi nakakamua peke yangu.
kucheza kisingeli uswahilini kwetu,
Kawaida. Unasikiaga na tupondaga uswahilini. Ona
2015 nilifanya wimbo fulani unaitwa Kidoti, nilifanya na Msaga Sumu. Baadaye nikaja nikafanya kazi nyingine ambayo inaitwa Mzuka. Nilikuwa niko chini ya kundi la Voice Seller ambalo linaongozwa na Othman Kaungu wa Dubai. Kwa hiyo this time nilifanya kazi yangu nyingine inaitwa Kawaida, nayo nimefanya na Msaga Sumu.
yale yale, maisha yale yale.
uzunguni kwenu, uswahilini kwetu, Masaki kwenu, Tandale kwetu, yale yale, maisha yale yale.
Wewe Wengi wanaulizaga kwa nini napenda kufanya na Msaga Sumu, mara ya pili nafanya na Msaga Sumu. Tuna mechi alafu tunakuwa tuko pamoja mara nyingi, kwa hiyo inatokea unakuta tumefanya kitu kizuri studio, basi acha kiende.
Unaambiwa kama kawaida, kama kawa. Hii kwa niaba ya shemeji yetu Husna Kidoti, dada Kidoti, umependeka basi tulia. Yani watu wabaya wabaya sana.
Mimi nimechagua singeli, lakini kabla ya singeli nilishafanya Bongo Flava, baadaye nikaja nikafanya mchiriku. Kama unavyoiona Kidoti ni mchiriku, sio singeli. Kwa hiyo unakuta unaenda sehemu unakuta mtu anakuambia kwa nini usifanye na hiki kidogo? Nikaona sio okay, ngoja nifanye, lakini kwamba sio kwamba yaani mimi ni msanii wa mchiriku, ila imekuja singeli kwa sababu watu wamenidai sana. Kuna tofauti kubwa kati ya singeli na Bongo Flava, labda si R&B, si pop, lakini kuna uhusiano kati ya singeli na mchiriku na mnanda kidogo. Yaani mtu kutoka kwenye mnanda kuja kwenye singeli ni simple, na kutoka kwenye mchiriku kuja kwenye singeli ni simple. Ila kutoka kwenye Bongo Flava kama R&B, sijui hip hop au pop kuja kwenye singeli kidogo tatizo.
Na mwaga razi leo. Mtama tanijua nani mie, kibicha tanijua nani mimi.
Jamii imependa sana mziki wa singeli kwa sababu kwanza jamii yetu ni ya Kitanzania na ni ya Kiafrika, na mziki wa singeli ni mziki wa asili hiyo. Vile vitu vingine si R&B manini sio vyetu, lakini mchiriku, mnanda, singeli ni sisi. Kwa hiyo yani hata kama haujui chochote, ila ikipigwa unakuta yani automatically inaingia katika mwili kwa sababu ni asili yako. Msanii ambaye napenda nifanye naye kazi lakini hayuko kwenye tasnia ya mziki wetu wa singeli au mchiriku ni Nay wa Mitego, na kwa bahati nzuri tayari nimeshafanya naye kazi na iko store. Kwa hiyo anytime itawajia wa Tanzania katika style ya mchiriku. Kazi yangu mpya ambayo nimefanya na Msaga Sumu inaenda kwa jina la Kawaida ni kazi ambayo inanipa matumaini sana kwa sababu ina vitu ambavyo havijawahi kunikuta mwanzoni. Zile simu nyingi za kupigiwa bwana hongera na nini ni nyingi tofauti na kazi zilizopita, na ukiangalia kazi yangu iliyopita viewers wake ya YouTube na ya sasa hivi ina muda mchache, lakini imepita viewers ya ile ambayo kazi na miezi karibu 6 nyuma. Hii na wiki sui ya pili, lakini ina viewers ambayo imepita kazi ya kwanza. Kwa hiyo inanipa matumaini kiasi fulani. Alafu nashukuru Mungu, support za C9 Kanjenje, Othman Kaungu wa Dubai, Kim zinanisogeza.
Kama huja subscribe basi ni muda mwafaka kusubscribe ndani ya MCL Digital ili uweze kupata vitu vizuri punde tu vitakavyokuwa vimeingizwa katika MCL Digital. Sio burudani tu, isipokuwa na habari nyingi nyingi sana kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Here we go.